So my very beautiful people, listen here very very carefully. Kwa nyinyi ambao mnanunua matangazo, you are buying ads in Instagram. In Instagram you're not paying au any Instagram haulipii tangazo, unanunua idadi ya watu, unalipia idadi ya watu. Ndio maana kuna sehemu ukifika wanakuonyesha idadi hii ya watu itafikia, itakosti dola kadhaa, labda watu 50,000 itakosti dola 20. Hiyo ndo maana yake. Alright? Sasa usiwe confused ukasema umenikata kidogo, umenikata nyingi, umenikata. No, don't be confused. You hear me? So iko hivi, sponsored ads. Sponsored ads ukilipia idadi ya watu 100,000, let's say, right? Ukalipia watu 100,000. Kinachotokea ni kwamba wao wanachofanya wanakukata kulingana na idadi ya watu inavyofikiwa taratibu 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 taratibu. Ile idadi ya watu inavyozidi kufikiwa ndio ile inavyokatwa. Sasa ikiwa umeshafanya tangazo mara mbili mara tatu, kuna trust inaongezeka ya idadi fulani ya watu, okay? Ile idadi ya watu inaongezeka. Mfano, ulikuwa mwanzo ulivyoanza tangazo ulikatwa dola 2, dola 2, dola 4, dola 6. Ukiendelea kufanya matangazo, ile trust credibility inaongezeka, ambapo haikati tena dola 2, watasubiri mpaka ufike dola 8 au dola 16. Umeelewa eh? Inatumika hata mabenki. Ukienda benki kukopa hela leo, ukakopa milioni ukairudisha, ukifika tena sio lazima ukope milioni, unaweza kukopa milioni 2 ukarudisha. Na ukirudisha mara kwa mara, utafika mahali utakuwa unapewa kitu kinaitwa grace period. Grace period ni muda wa ziada wa wewe kurejesha hela kwa benki. Hicho ndo kinachotokea Instagram. Sasa kinakuwa hivi, usiseme nimelipia tangazo, sema nimenunua idadi ya watu, nimenunua traffic, idadi ya watu. So unaponunua idadi ya watu, idadi ya watu wanaofikiwa, the reach, ile reach inategemea, inaweza kafikiwa yote kwa wakati ule ulioweka au isifikiwe. Ila Instagram wanachokifanya, isipofikiwa idadi, huwaga wanachukua namba ambayo imesalia, wanaiongeza tangazo linalofuata. Nikupe mfano ili uamini. Ushaifanyaga tangazo la hela nyingi, halijakupa matokeo makubwa, alafu siku moja ukafanya la hela ndogo.